Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii, na namshukuru Mungu kwa BFT pamoja na rais wetu ambaye ameweza kutupa nafasi ya kuweza kujifunza masomo haya. Kwa masomo haya kwangu mimi nilikuwa ni mageni kabisa. Sitaki kusema uongo kwa Tanzania wote, dunia, Afrika. Yaani tunatoka huku ndo tunaenda kwenye pro. Lakini kuna baadhi ya wenzetu walikuwa wanatubeza kwa sisi kuja huku, lakini niwaambie tu wamekosa mengi sana na wamekosa vitu vizuri sana. Kwa sababu ili uweze kuwa professional boxer, professional referee, lazima utoke huku ndo uende uwe professional au international. Kwa sababu ukiangalia hata cheti hichi kimeandikwa international. Unaona, international kwa sababu ni mtu ambaye tayari unajulikanika kidunia tayari. So umechezesha mechi mbili tatu, unataka kuitwa international referee. Kwa hii ni faida nilizozipata. Kwanza nimejifunza vitu vingi na nimeweza kujua sheria nyingi sana ndani ya ringi na nje ya ringi. Nimejua zaidi vipi kumhandle boxer, nimejua vipi kama referee ninatakiwa nifanye nini kwenye ringi zaidi more kuliko nilipokuwepo. Sasa kwa hapa nilipofikia, lazima nitaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, BMT, Baraza la Michezo, nitawashukuru na BFT. Pia nitawashukuru na TPBRC kwa kunipa nafasi kule, ndio maana nimekuja kujulikanika huku na nimeweza kufanya hivi vizuri.
Hii ni zoezi la utoaji vyeti vya kimataifa vya nyota moja vya waamuzi na majaji katika mafunzo ambayo yalifanyika mwaka jana kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Jumla ya wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo walikuwa 39 na walitoka katika nchi 4 tofauti. Tanzania ikiwa na wanafunzi 29, Kenya ikiwa na wanafunzi 8, Uganda mmoja na Namibia mmoja. Na katika upande wetu wa Tanzania waliweza kuhitimu ni 26 kati ya wale 29, watatu hawakuweza kumaliza kutokana na changamoto mbalimbali, waliishia njiani. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wao mkubwa wa kuendeleza michezo nchini Tanzania. Na pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania Bi Neema Msitha kwa kuweza kushirikiana kwa ukaribu kabisa kwa niaba ya serikali kuwezesha mafunzo haya ya kimataifa kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Ikumbukwe baraza walitudhamini tiketi za ndege za kwenda na kurudi kwa wakufunzi wetu wawili, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi na majaji wa Shirikisho la Ngumi Duniani IBA, Bibi Sadi Martina Duffy alitoka nchini Ireland, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wa Afrika ndugu Rajkumar Godavari Singh kutoka Mauritius, ambao gharama zao za tiketi za kuja na kurudi zilitolewa na Baraza la Taifa la Michezo. Tunashukuru sana. Lakini pili, haya yalikuwa ni maelekezo yake Mheshimiwa Katibu Mtendaji baada ya mashindano ya Jumuiya ya Madola yalifanyika Birmingham, ambapo Tanzania iliweza kuibuka na medali mbili baada ya miaka takriban 16 katika mashindano ya kimataifa, ambapo katika medali hizo mbili, tatu, mbili zilikuwa zimetoka mchezo wa ngumi. Alielekeza na sisi tuliyopokea kama shirikisho na tumeanza kutekeleza kwa vitendo. Alituambia tuhakikishe tunaandaa waamuzi katika level za kimataifa ili katika mashindano makubwa kuanzia ngazi za Afrika mpaka duniani, kipo mashindano makubwa kama Olympics, Jumuiya ya Madola na mengineyo, basi tuwe na wawakilishi katika michezo hiyo. Na sisi kama shirikisho la ngumi Tanzania tumeweza kulitekeleza kwa vitendo na tumejionea mwaka jana tumeweza kufanya mafunzo kwa mara ya kwanza. Haikuwahi kufanyika mafunzo ya waamuzi na majaji katika nchi hii, na tuliweza kuyafanya kushirikiana na Baraza la Michezo na tuweza kupata waamuzi hawa 26. Lakini pia tuko tuna bahati katika mafunzo haya tuweze kupata kuchaguliwa mwamuzi mmoja kwenda kushiriki kusimamia mashindano ya ubingwa wa Afrika kufanyika Kinshasa Oktoba 2024. Na katika kozi ile ukiacha yule mmoja kutoka Tanzania, pia tulibahatika katika wale kutoka nchi zingine za jirani pia walipata bahati ya kuteuliwa mwamuzi mmoja kutoka Kenya, Uganda pamoja na Namibia. Kwa ujumla ya waamuzi wanne kati ya waamuzi 30 waliosimamia mashindano ya ubingwa wa Afrika mwaka huu, mwaka 2024, walitokana na kozi hii ambayo Baraza la Michezo ya Tanzania walishiriki. Kwa hiyo wameisaidia Tanzania, lakini pia tumeenda hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Tulipata pia katika hao 26 kuna mmoja alifanikiwa kuweza kusoma kozi ya nyota ya pili ambaye yupo hapa, anaitwa Baraka Jerumani, aliweza kwenda kushiriki kule Nairobi. Lakini Ilikuwa ni gharama kuwatuma kuwapeleka wachezaji wetu, waamuzi wetu na majaji nje ya nchi, lakini hatutakata tamaa na nimewaahidi kwa mwaka huu tutahakikisha tunafanya mafunzo pia ya nyota ya pili kwa ajili ya hawa kuendeleza kupata nyota ya pili na pia kuhakikisha tunaongeza wengine wa nyota moja, na tutahakikisha mpaka mwisho wa mwaka huu pia tuweze kupata wa nyota ya tatu ambao ni nyota ya juu kabisa, ambayo ukiwa nayo hiyo unaweza kuitwa kwenda kusimamia mashindano kama Olympic na ya Jumuiya ya Madola.
Kwa wito wangu na rai yangu kwenu ni kwanza tujitoe, tuwe mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunashiriki katika mashindano mbalimbali, tuwe sehemu ya kushiriki. Lakini pia tufanye kwa haki kama tulivyofundishwa. Tuzingatie weledi. Weledi siku zote ndo unakutofautisha wewe na mtu mwingine na utakupa ile thamani inayostahili. Kwa kama tutafanya mazoea kama kawaida, utakuwa hauna tofauti na mtu ambaye hakupita katika hiyo shule ulioenda. Kwa hiyo tujitahidi kujitofautisha na wenzetu ili tuonekane thamani yetu katika lile tuliloamua kwenda kulifanya ni hii hapa. Lakini natoa pia wito kwenu nyie viongozi wa ngumi na wale wa ngumi nyingine pia, kamisheni, watumieni zaidi hawa waliotoka katika haya mafunzo ili na wenyewe waone thamani ya kushiriki kwao kwamba hawakufanya bure. Lazima mfike mahali mtengeneze standard kwamba kwa level ya mashindano haya tunahitaji waamuzi waliopata kozi fulani ili kuwapa nafasi hawa, kwa sababu msipowapa nafasi hawa hamna mtu ataona umuhimu wa kusoma. Na mimi nina uhakika wa 500% nyie mna tofauti kubwa na mtu ambaye hajapata hii kozi.